Wote waliofikwa na msiba, tukitumai swala hili litapata suluhu ya kudumu na kwa haraka. Wazazi kutoka shule ya sekondari ya St. Luke's Cheptiret, kaunti Uasin Gishu watalazimika kukadiria hasara ya uharibifu wa mali ya kima kisichokadirika baada ya wanafunzi kupasua madirisha na kutekeleza uharibifu huo usiku wa kuamkia Jumatano. Inasemekana wanafunzi hao walisusia masomo na kuondoka shuleni humo usiku wa manane na kutembea zaidi ya kilomita 5 usiku huo hadi kwa afisa mkuu anayesimamia elimu katika kaunti ili kuwasilisha lalama zao.
Walikuwa nalalamika ya kwamba ati ratio ya chakula imeenda chini, na tulipofanya uchunguzi hakuna ratio ambayo ilishushwa. Ilikuwa tu nafikiri ni njia tu ya wanafunzi kutoweza kukaa kwa shule, kwa sababu tuliona kulikuweko na mtihani ambayo ingeanza the next day, na tukaona ya kwamba wanafunzi hao wanaonekana hawakuwa wanataka kufanya mtihani.
How do you talk to young minds who have already have demonstrated some disturbance? The best way is to send them, separate them. When you separate them, you manage them so that you manage case by case. And when you undertake a disciplinary process, even to those who are culprits, those who are ringleaders, those who are organizers of this, the rest of it will be in good place.
Most of the things which were destroyed, for example, the dorms, they can no longer sleep in the same dorm because the window panes were destroyed, the dining, the classrooms. So all those damages will be catered for by the parents after the investigation and assessment of the cost has been.